Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni sawa kwa mwanaume kumficha mke wake mambo muhimu?
Unaposema kwamba wewe unamficha mwanamke mambo muhimu, maana yake ni kwamba kuna uwezekano kabisa mwisho wa siku yawezekana wewe hata labda ukapoteza maisha. Kwa mfano, unakuta kuna vitu vya muhimu, hata kadi za nani za benki let's say, inawezekana asijue hata namba ya siri. Kuna hela nyingi zikajikuta zina wakati mwingine inaweza labda zikapotea. Kwa sababu hiyo, ninadhani kuna umuhimu vile vile kuwashirikisha wanawake, lakini vile vile unamwangalia na mwanamke mwenyewe nature yake. That's very important, ni muhimu sana kumwangalia. Yeah.
Unamwangalia vitu gani?
Namwangaliaje?
Hapa kwanza tungemuuliza kwanza mzee kwanza pale.
Labda mzee anaweza akatoa ufafanuzi nyuma huko.
Umeona
Mwanamke kumpa mambo yote ya ndani ni vigumu, utampa yanayohusika, lakini kuna baadhi
hizo baadhi ni kama vipi? Nataka kujua yani ambacho mnachoficha. Dokezea kimoja ili nijue kwamba mnaongelea hiki.
Tuuse ramani leo.
Kwa mfano, hiyo baadhi ni kama nini?
yapo mazito ambayo hupaswi kumwambia.
Mazito labda kama kuna mazito, labda kama umewahi kuua, labda unaogopa mke wako ukimwambia itakuwa so. Lakini mimi cha msingi mwanaume anatakiwa yale mambo muhimu ya kwake anayohusiana na familia inatakiwa mke ajue. Pia unaangalia mke wako tabia nini, kwamba je, hili nikimwambia mke anaweza akaliweza kulificha au anaweza kukabiliana nalo, kwa sababu kuna wengine wana roho nyepesi.
Sawa sawa.
Unajua sisi wanawake wengi wengi tunapenda vile vitu ambavyo, yani kwa mfano mwanaume amesema leo nimepata mshahara, hawazii kujenga, yeye anawazia leo twende dukani, leo tufanye hivi, leo tufanye hivi. Au unaweza ukamwachia hela ukakuta amekopa kopa huko madeni uyafahamu, ukakuta ule mshahara wote umeisha wapi? Kwenye madeni.
Tunasema tu mazingira ya hela nini, lakini kuna kitu inatokea. Kuna siku mtu alimpelekea mke wake mtoto ambaye alizaa nje, mkubwa tu, kamwambia huyu hapa, kamshtukiza kama ajali.
Wa nje.
Mwanamke akakusanya kila kitu akaondoka. Watu wakawa wanasema kwa nini aniondoka? Sasa hiyo kumficha hivyo kuna madhara kweli eti?
Na ndio maana nasema natakiwa tuwe wawazi kabla hujaoa. Ukiwa umeoa, bahati mbaya umeenda nje, basi imetokea Mwenyezi Mungu amekupa kifaranga nje, kuwa mwazi, mwambie mke wangu, hii bahati mbaya imenitokea. Unamwambia kwa lugha ile ya utu. Mwanamke naye atakaa atafikiria kwamba mume wangu amekiri kosa.
Utakapomwambia mwanamke kwamba nina mtoto nje, kwamba wengine ni vigumu sana kuelewa. Yaani anashindwa kukuelewa kwa sababu labda pengine mlianza, yani mmeanza labda muda, alafu sasa yani labda ndo mmeshaoana, yani mmekaa tu kidogo, afu unamwambia nina mtoto nje, anakuuliza labda ana umri gani, anakuambia labda ana miaka 3 au 4, alafu ukifikiria kwamba nyinyi katika mahusiano yenu labda mlikuwa mna miaka labda zaidi ya 5, inakuwa ni ngumu kidogo, inakuwa ni ngumu kwa kweli.
Wazi ndio inatakiwa baba, si ndio? Lakini unapokuwa unamwambia, akishakwambia, lakini umkanye mmeo, mwambie hii tabia sio nzuri, naomba hii iwe mwanzo na mwisho.
Mi kama mimi naweza nikakuelewa kwa sababu inaweza
Unamuelewa nini hapo?
Hebu tuambie bwana.
Kuna kitu gani cha kumuelewa hapo? Niambie na mimi nipate kuelewa.
yani katika kule kunieleza inategemea amenieleza vipi.
Ndio.
Yaani maelezo yake atakayonipa ndio atakao ni convince mimi kumuelewa yeye, yani na mimi kuendelea ni kujua kwamba tuna mtoto nje, kwamba na mimi nitamchukulia yule kama mwanangu.
Sasa ukimficha mtu kwa muda mrefu hivyo jambo muhimu kama hilo, alafu ukamstukiza ukamuonyesha hapo, mapenzi yataendelea kama vile ilikuwa zamani ama itakuwa inalegalega eti?
Kama mtu amekuficha muda mrefu, yani mpaka mmeoana hajakwambia ana mtoto, akaja akakwambia muda umeshaenda kwamba nina mtoto ana miaka fulani, mapenzi yale hayatakuwa kama mwanzo. Lazima utainterfere kwamba huyu ni naye lakini si mkweli. Utakuwa una wasiwasi naye kwamba ndio ameniambia, lakini kwa nini muda wote hakuwa ananiambia? Kwamba tayari utaweka weakness pale kwamba huyu lazima kuna tatizo, si mwaminifu.
Kasa
Kwa sababu angalikuwa mwaminifu angeniambia tangu mwanzo. Unajua ukweli humweka mtu huru, kwamba mimi nimeshajua, najua kwamba mume wangu ishakuwa hivyo. Kwa hiyo unakuwa uko vizuri kwamba mume wangu mbona hata kama kuna hili mbona huwa ananiambia, lakini kama imetake long time, leo ndo unakuja kuniambia. Hata ungekuwa wewe, nadhani mapenzi hatakuwa kama mwanzo.
si unasamehe kama vile ulisema unasamehe inapita.
Unasamehe lakini kibinadamu.
Ubinadamu baba uko pale pale, lazima kuna kitu kitakuuma. Kwa nini muda wote hajaniambia? Je, kuna mangapi kayafanya kanificha?
Kama kawaida yetu lazima tupate burudani kidogo, watu wacheke kwa mbali na wacheke sana tu.
Yeah. Yeah.
Twende tukacheke basi. Baada ya kucheka, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Hakuna kitu ambacho unachosema kwamba eti la mambo muhimu ya kumwambia mke wako. Mke wako ni wa kumwambia kila kitu.
Kwa hiyo wewe unamwambia mke wako kila kitu.
Kila kitu unapaswa ajue.
We
Sasa una mtazamo gani kwa wale wanaosema kwamba hawawaambii wake zao kila kitu?
Kila kitu.
Una mtazamo gani kwa wao?
Kwa namaanisha kwamba wakati nyie mlipopendana, mkaoana, mliunganishwa mkawa mwili mmoja. Mkakubaliana kabisa kama ni kuwa pete zenu mkavishana, mkaapa mbele ya viongozi wenu wa dini tutakuwa mwili mmoja. Yule akahama kutoka kwake huko Mwanza akaja kuungana na wewe wakati kwake sio huko. Katoka Mwanza kaja kwangu Moshi kule, au kaja sijui Mtwara, au kaja kuungana na mimi kule. Ya Mwanza ni kule, wala ndugu zake sio ndugu zake tena, tunaaminiana mimi na yeye. Ina maana tunasikizana mimi na yeye. Ndugu zake yani ni tofauti kabisa na maneno atakayomwambia ya kweli. Mimi ndio tutakuwa tunaambizana maneno ya kweli mimi na yeye. Kwa hivyo mimi sioni vitu ambavyo vya kumficha mke wako ndani.
Kwa kweli kwa hilo inakuwa ngumu kidogo, sababu unajua kila mtu anakuwa na mke anayekaa naye. Kwa hiyo kama humuamini mkeo, inawezekana kuna wengine wanakaa wanachukuana ili mradi waishi. Sasa unapokaa na mwanamke unamuona tabia yake kidogo inakuwa iko tofauti tofauti, huwezi kumwambia kila jambo.
Ipo siku labda ulimwambia kitu kimoja, ukamwambia kwamba mke wangu, bwana, juzi kati hapo nilipiga ile kuku ya fulani uliosikia ilikufa. Niliua mimi bahati mbaya, nilipiga nilipopita na pikipiki nikawa nimeipitia, lakini usimwambie mtu. Lakini ulivyoenda kazini uliporudi tu ukasikia baba fulani bwana ndo aliyeua ile kuku. Ukawaza, kilishapita kama wiki 3 zilizopita hamna kilichokuwa kinaendelea. Siku nyingine ukanyamaza. Ile kuku yani ikawa mzozo mzozo, ukasema labda mke wangu alipitiwa tu katika kusuka akawa ameongea. Ukamwambia tena, bwana, unajua yule mtoto wa fulani ndo atakuwa alikuwa ameiba. Sasa ukipita, bwana baba fulani ndo alisema kwamba mtoto wa fulani kaiba. Umeona? Sasa yule mwanaume anakuwa yani kweli ule uaminifu sasa kumwambia tena inakuwa ni ngumu, kwa sababu anaweza akamwambia mke wake bahati mbaya bwana nimeua huko, kwa hiyo hapa natamani kukimbia, naye atasema bwana mume wangu ameua hapa amekimbia.
Wanawake hatuna vifua eh? Wanawake hatuna vifua.
Sasa hebu ni unakuwa yani, ndio maana unakuta wanaume wengi inapelekea saa nyingine kuto kumwambia vile vitu muhimu, yani vitu vingine ambako alitaka amwambie, lakini nafikia mahali kwamba hawezi kumwambia. Sasa ndo nilikuwa nataka nirudishe hilo swali kwa baba kwamba ni muhimu kumwambia kila kitu, lakini sasa hebu imagine kwamba umwambie mke wako vitu kama hivyo, alafu uliporudi tu ukavisikia, yaani umwambie mke wako asubuhi au usiku, alafu asubuhi uliporudi kazini leo, kesho asubuhi ukavisikia sikia.
Njiani nakuja. Nakuja, niko njiani.
Wengine tunawapata wanawake kwa mazingira ambayo ni mabaya kabisa.
kweli
Na unamwona kabisa mwanamke huyu yuko safi, lakini mazingira aliyokuwa ndio maana akawa hivyo. Tunawachukua wanawake hivyo hivyo. Sasa unapokuja naye ndani, unamkalisha, unakaa naye ndani mahali pa taratibu, hakuna kelele wala nini, unampa somo, unampeleka darasani mkiwa wawili.
Unamwambia mke wangu hivi, mimi nimekupenda kwa mazingira hayo uliokuwa nayo, nitakubadilisha kadri nitakavyoweza. Unampa somo, unamwambia mke wangu hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wale ni kule ukotoka, wale ndugu zako ni ndugu zako, mimi ni mume wako. Mimi kila kitu cha siri cha chawa ametung'ata, tufanye tumelala na njaa, tumelala na njaa, tumekula mchicha ni sisi. Siri ya ndani baki huku huku. Nikakojoa kitandani mimi, ukaenda kuambia watu kwamba mume wangu amekojoa kitandani. Wewe utakapotokea kule utaitwa nani? Mke wa nani?
Kikojozi.
Mkojozi.
Mke wa ki?
Mkojozi.
Uliyesema nakuja kitandani nani? Si wewe? Eh? Eta mimi nikisema mke wangu ana ndani, mimi nitakapotokea kule watasemaje? Mume wa mnya kitandani. Siri za ndani za ndani. Unapomchukua mke wako kwanza unakaa naye kitako, unampa somo, unaongeza darasani. Unamwambia mazingira uliotoka nayo huko, mimi niliyashuhudia yote, nilikuchunguza kabla hata sijakuambia tuoane, nilikuchunguza kabla. Kwa maana hiyo mimi kukuleta hapa nataka kukupa somo, siri za ndani zibaki humu ndani humu.
Sawa sawa, nilifurahisha sana bwana.
Na sio kwa ndugu zako, ndugu zako umeshawaacha tayari, umekubali leo kuacha ndugu zako, tumeungana mimi na wewe ni mwili mmoja.
Nyenyekeza familia mingine.
Kwa hivyo mimi nawashauri jamani, wanaume kama watu ambao hawajaoa, kwanza wanapowachukua wachumba wao kukaa nao, wawape somo kwanza.
Kwa masuala ya muhimu tuwekane wazi.
Na kuna baadhi ya mambo mengine unaweza ukaona na mwenyewe ukatafakari ukaona kwa hili ni jambo dogo, haina hata umuhimu yeye kumshirikisha.
Sio jambo zuri kufichana, kwa sababu wewe sio Mungu, huwezi jua.
Haya.
Hata mimi sipaswi, hata upande wa mwanamke upaswi kumficha mume wako. Unatakiwa muwazi kwa kila kitu.
Watu wanazungumza, lakini watu wanafika pahala moja ambaye alisema kwamba hawezi kusema mambo yote muhimu kwa mwanamke, akakubali nao akasema wanasema yote. Na ile tabia ambayo inasemekana ya kusema siri ya ndani, unamwambia ukipewa mambo muhimu unasema, ina maana unaonekana siri huwezi kukaa naye mwanamke.
Kweli.
Ukisahau ukimwaga maji kitandani sibui tu saa 2 tu unasikia tayari kimenuka kule.
Umeona? Basi kuna watu wengine Masai wanataka nao kutoa hoja kutokana na hii mada, wafanye nini?
Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, tupa hoja yako hapo. Unacheka lakini usisahau kama unataka nawe kuja kuwa mojawapo hapa, utoe hoja yako hapa, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Ehe, pia ukitaka kujua mada ya kesho, na wake naona una hamu ya kujua mada ya kesho, tunaende kwenye Buzz Pop.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Bus Pop. Siku ya leo tuko hapa mkoa wa Dar es Salaam. Mada ijayo inasema, je, ruzuku 25,000 kwa mwanafunzi inatosha?
Mimi naona inatosheleza kwa sababu serikali ndio kila kitu imeshaamua, imejitahidi mpaka imeshafikia hatua hiyo.
Kwa kweli haiwezi kutosha, kwa kuwa hata kwa mwezi, hata wewe mzazi mwenyewe binafsi, hata ukimnunulia mwanao tu madaftari peke yake haiwezi kutosha kwa mwezi.
Kwa mwezi tu haitoshi, kwa sababu binafsi mimi mwenyewe namlipia mtoto 50,000 ya stationery.
Kwa mfano kama shule ya msingi, mwanafunzi anayesoma darasa la kwanza anatumia madaftari karibia 7.
Kwa mtoto kwa kumnunulia daftari na vitabu vile vya kusomea na penseli na chaki haitoshi.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea?
Nakumbuza tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza, tunasema
Minibuzz toa hoja.